Mtazamaji mpendwa wa Messianic Voice TV, ni siku nyingine ambayo tumekuwa hapa. Asante kwa kujiunga nami katika kipindi cha Safari na Mawimbi ya Maisha. Na wiki jana tulikuwa na mgeni mshauri na msanii Julia Mpapiai, na vile alituelezea, tunaona kwamba kuna mambo kadhaa wa kadhaa yaliyosalia, na kwa hivyo sikuwa na budi kukubali demand ya watazamaji wetu, akaweza kurudi tena na ameweza kupatikana. Kwa hivyo mimi kwangu nasema karibu na hujambo popote pale ulipo. Na mgeni wetu salimia watazamaji ambao wamekuitisha kwa fujo na mbwembwe na nderemo.
Asante sana kwa kunikaribisha tena.
Yes.
Watazamaji hamjambo mkiwa pale nje. Thank you so much. Nimerejea tena. Tuongee mawili matatu.
Haya, karibu sana kwenye studio.
Asante.
Na hata na mimi niliburudika kukaa na wewe kama mshauri. Na mlijiita nini wale wa kuangalia akili za watu?
Therapist.
No, ile Psychologist.
Psychologist.
Unajua maneno mengine ni magumu kuyatamka.
Yeah.
So nashukuru kwa sababu njia tuliyoipitia imekuwa na watazamaji wengi sana.
Tunashukuru.
Na vile ambavyo tunavyozidi kuendelea, nafikiria wanazidi kujimwaya mwaya. Sasa Julia Mpapiai ni nani?
Kwa lugha nyepesi niseme mi ni msanii. Na ukisema msanii ni kusema unajua usanii kuna kuimba, kuna kuandika na mtu haimbi. Kwa hivyo usanii yangu nilianza na kuandika mashairi.
Mashairi.
Na pia nimeandika nyimbo ambazo zingine sijaimba, nikawaandikia na watu wengine. Hiyo ni, na pia mimi ni, yes, ni psychologist, yani mshauri. Na pia mimi ni mchoraji.
Ni mchoraji.
Ndio.
Haya basi, leo tunaangalia mlengo wa kuwa mlenga kwa sababu umelenga mashairi. Lakini sasa naona mashairi yako ni ya Kiingereza.
Ndio.
Kwa hivyo wewe ni Mwingereza.
Mwingereza Mwafrika.
Haya, Mwingereza Mwafrika, asante sana.
Yeah.
Tukumbushe tu kidogo, uliingiliaje kupenda ushairi na ikawa kwamba ni sehemu ya maisha yako?
Yes. Ushairi ilianza pale nikiwa high school.
Ndio.
Nikiwa high school, unajua mara nyingi, na hiyo ni stage ya mtu yote akiwa high school.
Okay.
Kuna ile watu wanaandika, tunaziita letters to the boyfriend and the girlfriend of your neighbors schools.
Okay.
Sasa mimi nikiwa shuleni nilikuwa na handwriting mzuri.
Okay.
Sasa watu wengi walikuwa wanaona handwriting. Alafu nilikuwa napenda kuandika to note na stick kwa ukuta mahali nalala. Sasa ikaanza hivyo kama jokes. Mtu ananiambia, hebu niandikie hii kwa hii ile karatasi nimtumie boyfriend yangu. Sasa nikaanza hivyo. Lakini ndani yangu nilikuwa na hizo mistari.
Okay.
Sasa wakikuja wao hawana mistari. Sasa wananiambia wewe, boyfriend yangu anakaa hivi na hivi. Sasa wewe andika kitu kuhusiana na hivyo. Alafu mimi naandika. Alafu ananiambia dedicate hii wimbo kwake, alafu nafunga.
Sasa walikuwa wanakulipa hiyo creativity yako ama tu ilikuwa tu inapotelea tu kwa sababu ni shule?
Sasa ilienda ikakuwa biashara mzuri. Kwa sababu nilikuwa nahakikisha napitia kwanza supermarket nanunua kitabu. Kuna kitabu ilikuwa mzuri imerembeka. So hizo two pages tunakaa vizuri. Sasa karatasi moja nakuzia 5 bob. Kadogo. Alafu sasa hiyo mistari kuandika ni 50 shilling. Na bahasha ni 10 bob. Alafu ukinituma unipe 50 bob ingine.
Sasa wewe ulianza kuwa mwanabiashara kitambo, na labda besides kuandika mashairi labda wewe ni mwanabiashara.
Yaani uko unafanya biashara shuleni. Kwa sababu walimu pia walienda wakagundua ninaandika. So wakati wa hizi certificate naambia kuja wewe, kuja udesign hapa. Nikaenda hivyo mpaka nika design uniform ya shule yetu. Ikabadilishwa uniform ikaletwa ingine.
Wow.
So nikakuwa hata na mark exam za form 1 na niko form 3. Nalipwa.
Kwa hivyo ushawishi wako ulianza kimapema.
Mapema sana.
All right.
Lakini sasa nikiwa hapo mi nilikuwa naandika like for fun. Kwa sababu mi napata pesa. Lakini sikujua kila wakati naandika kitu kipya, sijirudii. Na hawa ni wasichana tofauti.
Kwa hivyo ukawa unaonekana wewe ni mbunifu.
Ehe. Sasa kila kitu ni kipya kipya kipya.
Sasa wakati nilimaliza shule, hapo ndio nilijua kuna kitu.
Kuna talanta, kuna kipawa.
Ndio.
Mtazamaji mpendwa, kipindi ni Safari na Mawimbi ya Maisha, na leo tunaangalia ushawishi wa usanii na hasa mashairi na uchoraji. Na kwenye studio nafikiria unazidi kumpata Juliana anavyoendelea kutuambia hali alivyoanza ushairi wake ama usanii wake. Na nataka nikujulishe kwamba usanii tu si usanii wa kusema, kuandika, lakini inaweza kuwa ni hali ya mawasiliano. Vile vile pia inaweza kuwa katika mashairi yale kuna kuelimishana, na vile vile pia katika usanii kuna hali ile ya kuendeleza tunaita nini, culture ama tradition kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Na kwa hivyo leo tunaangalia kwa mapana na marefu hali ya usanii. Juliana, asante sana kwa sababu ulituambia kwamba umeandika kitabu na naona kwamba kuna kitabu hapa kinaitwa The Secret Touch.
Aha. Yep.
Sasa kwanza nianzie hapo The Secret Touch. Tuambie mbona ukapa kitabu chako kichwa Siri ya Uguso?
Aha, interesting. Sasa wakati saa nimemaliza shule, mashairi ni nyingi, nimepatana na watu huku nje wanafanya mashairi, vitabu, spoken word. Lakini katika harakati zangu kuna venye nilikuwa mimi nahisi kuna jinsi mashairi yangu nikiandika, mimi yangu nilikuwa nataka ikuwe na mtazamo tofauti.
Okay.
Kwa sababu mashairi ni ina watu wengi wakiandika ama mtu akiandika, kuna ile kitu yeye analenga ama kuwafikia kitu fulani.
Okay.
Lakini mimi nilikuwa nataka kuitumia ikuwe kama tool ya communication.
Okay.
Sasa nilitaka watu wasirilae. Unajua kuna tofauti ya hisia na watu jinsi wanavyoongea, na katika kuongea pia kuna hisia ndani. Sasa ndio maana nikaipatia siri ya kugusa. Kwa hivyo unagusa wapi?
Okay.
Ni moyo wa mtu na akili ya mtu kupitia maneno.
Kupitia maneno.
Kwa sababu gani? Ninasema hivi kwa sababu katika ubongo wa mtu, mahali kuna uchungu, mahali kuna anga, ni mahali tu the same love itatoka.
Oh, mahali kuna hasira, hapo hapo ndipo chemichemi bado ya upendo.
Yes. Ya upendo itatoka hapo. Kwa hivyo nilitaka kukuwe na mtazamo mwingine kupitia maneno, yani watu wajue kugusa moyo wa mtu, ukakububujika ile upendo, hasira ikaondoka.
Okay.
Yeah.
Na beside kutaka kuonyesha kwamba watu lazima waguse mtu kwa maneno, na nafikiri ule uguso si uguso wa kuudhi, mbali ni kama tiba ya. Wiki jana tukajadili kuhusiana na tiba ya ushairi.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo ni uguso ambao unabadilisha, unaleta tiba, vile vile pia unashauri.
Exactly.
Now, katika uandishi wako, wakati ambapo ulianza kuandika barua zile za mapenzi kwa wasichana mliokuwa nao shuleni, na by the way unaweza wakumbusha ni shule gani na uambiwe ni alumni wa wapi?
Thank you so much. I started with the Chania Girls.
Chania Girls.
Yes. Then I transferred to another school.
Chania Girls wakakuchanua.
Mi niliwachanua.
Oh, wewe ndio uliwachanua.
Yeah. So nilitoka Chania Girls nikaenda another school neighboring inaitwa Kionyo Girls.
Kio?
Kionyo Girls.
Kionyo.
Yeah. Alumni 2013.
2013.
Yes.
Aha.
So ndio nilimalizia Kionyo Girls.
Kionyo Girls.
Yes.
Na hapo hapo ndipo ulikuwa unawachanua, wanakupa mashilingi na unawapatia talanta yako.
Murang'a County niliwachanua.
Haya, ulituambia kwamba katika hali ya uandishi uliandika barua nyingi sana ama umeandika mashairi mengi, kama sijakosea ulitupa idadi ya 500.
Exactly.
Ulikuwa unaandika ujitumbuize ama ni ujumbe tu ulikuwa unakuja an inspiration unaandika na kukawa kuna hiyo secret touch?
Nice. Sasa ilikuwa very funny the way mimi ushairi inanikujia. Ni wakati naongea na mtu, naweza kaingia kwenye matatu, naona venye watu wanaongea, venye wanaangaliana, maneno yanaanza kutoka yenyewe.
Okay. Okay.
Wakati mwingi inakuja wakati wa usiku. Nimekaa tu hivi naangalia mwezi, nyota hivi, maneno yanakuja yenyewe. So most of the mashairi mimi nimeandika ni kuangalia watu wanavyozungumza, wanavyofanya vitu vyao, na pia kuzungumza na watu. So observation ndio imenisaidia, ndio the key thing ya mimi kuandika. Kwa hivyo nimelearn venye watu wanaangaliana, venye wanaongea, ninahisi angeongea hivi, angefanya hivi, hangempelekeza hivi. Kwa hivyo ndio maana nikakuja na Secret of Touch.
Secret of Touch.
Yeah.
Mashairi yanakuja wakati umeangalia mtu, wakati umeenda ukalala. Sasa wiki jana nilisema kwamba ukiona mtu msaikolojia unamuogopa kwa sababu tayari ameanza kukusoma kwa akili. Sasa sijui kama labda ulipoenda uliniangalia ukaona kwamba na wewe kuna shairi lilishuka ama halikushuka.
Sijaanza kukuandikia shairi. Sitaki.
Haya basi, kama sijaandikiwa hapa, mtazamaji mpendwa, kuna kijitabu ambacho kinaitwa The Secret Touch, na mwandishi nahodha wa kitabu hiki ni Juliana, na katika kitabu hiki kuna mashairi kadhaa wa kadhaa. Ni mashairi mangapi yako hapa?
About 50 something, 54.
54.
Yeah.
Kwa hivyo bado unaweza ukatoa vitabu vingine ambavyo vina ushairi.
Ndivyo.
Katika kitabu chako cha Secret Touch unazungumza kuhusu love poem has been created, recited, sung and written. Hapo ni kwamba kuna poem za mapenzi ambazo umezibuni, na ulituambia wiki iliyopita kwamba mashairi yako mengi yanaegemea upande wa mapenzi.
Yep. Yeah.
Mbona ikawa inaegemea upande wa mapenzi?
Because I think kila mwanadamu, maumbile yetu, hakuna mtu hataki kupendwa na hakuna mtu hataki kupenda. Lakini maybe kwa wakati mwingine hatujui jinsi ya kupenda mtu kwa sababu maumbile yetu ni tofauti. Kulingana sasa na saikolojia ya maumbile yetu, kuna vitu zinaitwa personality.
Okay.
Kuna jinsi ya kumpenda huyu mtu, kuna jinsi ya kumzungumzia na kukaa naye. Sasa mimi that is the reason number one.
Okay.
Nikakuja na hiyo idea. Lakini kwangu mapenzi is number one tool ya kupata mtu.
Okay.
Lakini watu wengi maybe wanashindwa hii mapenzi gani? Si mapenzi tu ya opposite sex.
Okay.
Hapana, unaweza kumpenda mzazi wako, unaweza penda pasta wako, unaweza kumpenda hata jirani yako, kwa sababu upendo is number one thing.
Number one. Yeah.
Lakini kuna kitu inahitajika ndio uweze kuelewa maana yake. Yeah.
Yeah, unakubaliana na wewe kwa sababu hata nilikuwa karibu nianze kukuuliza ni mapenzi ya eros, ni mapenzi ya filia, ama ni mapenzi ya agape, lakini nashukuru umeielezea.
Thank you.
Watazamaji wetu wapendwa, neno mapenzi ama upendo ni neno kubwa sana, na inasema kwamba kifungo cha mambo yote ni upendo. Na kwa hivyo kama alivyokuwa anaelezea, kuna mapenzi ya eros, neno la Kigiriki kumaanisha upendo kati ya mume na mke ama mwanamume na mwanamke. Na vile vile pia kuna upendo unaoitwa agape, ambao ni upendo wako kati yako na aliyekuumba. Na huo mwingine ni fileo, inamaanisha upendo wa ujumla wa marafiki na kadhalika. Sasa kwa hakika nimekuwa nikiangalia angalia mashairi yako. Na labda ungetuambia kuhusu shairi hili ambalo linaitwa In the Talk of Motivation.
Yes.
In the Talk of Motivation, labda tungeanzia nayo kwa sababu tuko hapa kumotivate watazamaji wetu wakajua kwamba ushairi ama ukiwa mbunifu wa kuandika shairi ina ushawishi wake.
Yeah.
Kwa hivyo sijui tutawashawishije watazamaji wetu kupitia In the Talk of Motivation.
Okay, in the Talk of Motivation ilitokana na jinsi nilivyolelewa katika environment yenye mimi nilikuwa na shule yenye nilisomea.
Okay. Okay.
Tulikuwa tunashawishiwa, yani kijana na msichana si vibaya wakikaa pamoja.
Okay.
And it is good ukiappreciate msichana maumbile yake yalivyo na kijana jinsi yalivyo. Na sasa vijana walikuwa nafunzwa nyinyi ndio protectors wa wasichana.
Okay.
Kwa hivyo mimi nilikuwa na ile uhuru ya not like now ama miaka ingine hapo, ukionekana na kijana mara mbili watu wataanza kukushuku, there is something, Kuna kitu inaendelea.
Kuna kitu. Palipo na moshi.
Pana moto. But unto the culture I grew up in, haikuwa hivyo. Wao wakiona unatembea na kijana unajua huyu ako protected.
Okay.
Na sasa hiyo shairi ilitokana kwa sababu nilikuwa na rafiki kijana. Tulikuwa tukikaa estate moja na akiamka asubuhi lazima apitie kwetu, alafu tuende pamoja shuleni.
Okay.
Just a friend. Very innocent pupils.
Friend. Yeah.
So hiyo shairi baadaye nilikuja kuiandika because kuona jinsi mawazo ya mtu inaweza kaharibika ama kaharibiwa na jinsi watu wanavyoona na wanavyofikiria, na sio hivyo.
Okay.
Yep.
Basi tuendeleze katika In the Talk of Motivation. Na sasa tuanze kuona kizazi hiki tunataka tuki-influence kwamba watu wanaweza wakatembea kama ndugu na dada, lakini hawana yale mahusiano ya ndani kwa ndani.
Exactly.
Haya basi, twende katika shairi.
Thank you. In the talk of motivation, there are nowhere these spiritual eyes. There is nowhere that bright face. There is nowhere that talk of love. There is nowhere that pretty face. I wandered all over but haven't found like you. There is nowhere that beautiful fragrance. I have never seen that colorful gesture. You are nowhere. You are now greenery of rainy season. You are the brushing which appears. You are a prayer of the morning too. In the sheet of affections who hold, like the fire light up somewhere, you make water of the rain. Sometimes you yield, stay just as you are.
Sasa hayo maneno yote ni wewe uliandika?
Si ndio? Ndio.
Hicho Kiingereza ni chako?
Ni yangu tu.
Siku wazima?
Hapana.
Sasa umesema kwamba ukae vile ulivyo.
Yeah.
Sura ni nzuri. Na kuona.
Ndio.
Lakini hakuna.
Nothing else.
Wow.
Nothing else.
Na unajua, Kuna mafumbo na appreciate.
Just appreciating.
Na ulipoandika ulimwambia dedicated to.
Sasa huyu rafiki yangu, unfortunately alikuwa amesharudi nchi yao.
Alikuwa Eritrea.
Alikuwa ametoka Eritrea. Yeah.
I wish angekuwa nasikia Kiswahili, lakini wa Eritrea oe. Kwa hivyo hakutoka hata umemwandikia hiyo shairi ukamputumia.
No.
Sasa shairi zako nyingi ni kana kwamba unazitoa tu zinatembea kwenye hewa lakini haziangukii mtu.
The beautiful thing is when somebody come ananiambia, I think I'm the one in this poem.
Okay.
You're talking about me. And I'm able to connect. Hiyo ndio nasikia the emotions they are connecting. I'm talking, it is me hiding, but yeye anajiona.
Director naona ananiangalia ananiambia twende break kidogo, lakini kabla hatujaenda break nafikiria unazidi kupatapata ushawishi wa ushairi. Na leo tukiwa na Juliana Mpapi, ana vitabu ama ana kitabu tayari ameandika. Nafikiri hii ni edition ya kwanza ambayo iko na mafumbo kadhaa wa kadhaa katika ushairi wake, na atatuambia kitabu hiki unaweza ukakipata wapi.
Yeah.
Na vile vile pia nashukuru kwa wale ambao walipewa hashtag zile, yani pages zake. Kuna wale ambao wameenda wakazilike, kwa sababu ni vizuri kuencourage our sister kwamba taaluma aliyo nayo akaweza kuikulia. Usibanduke, baada ya commercial break tunarejea.
Do you have a concern, feedback, or complaint about our programs or services? At Messianic Voice TV, your voice matters. We are committed to integrity, transparency, and serving you better every day. If you have any complaint or issue, reach out to us directly, share your experience, and let us make it right. Let all things be done decently and in order. 1 Corinthians 14, verse 40. We are here to listen, respond, and improve because you are part of this mission. Contact us today and let your voice be heard. Messianic Voice TV, truth, accountability, and service.
Mtazamaji mpendwa, karibu katika kipindi cha Safari na Mawimbi ya Maisha, na leo tunaangalia safari ya ushawishi wa usanii. Julia, nimerudi kwako tena.
Yes. Karibu.
Sasa wewe umemeja na topic moja ambao umetuambia kwa mdomo wako mwenyewe, wakati mwingine inakuwaga controversial. Unaweza ukatekiwa who you are not, kwa sababu unaonekana kwamba wewe kichwa chako kimejaa mapenzi, kwa hivyo kina mama wanaweza wakakuogopa wewe. Wewe unafikiria ushawahi kuwa in that challenge?
Yes. Kwa wakati mwingi sana. Wengine hata walinitoa hapo nje kuniambia tafadhali usivuke zaidi hapo.
Ehe, utapigwa shoku.
Yeah. Nawaambia si hivyo unavyoona. Sio hivyo.
Lakini ni vigumu ku convince watu hivyo.
Ni ngumu kwa sababu ya
I think niseme tu ndio kabla hujamalizia hapo. Laini inayohusiana na mapenzi ni live wire.
Stima.
Na no wonder katika kitabu cha Biblia kuna kitabu ambacho wengi hawakigusi pia. Guess ni kitabu gani?
Song of Solomon.
Aha, kwa sababu Solomon naye anaandika lugha ya mapenzi na watu wengi wakisoma hawaielewi ama wanaona huyu mtu hakuwa mzuri. So wewe ushaijipata kwa that spot. Ulijitoaje hapo?
Yeah. Tuseme kwanza psychology imenisaidia.
Okay.
Kwa sababu hiyo ndio route ninatumia kuelimisha jamii.
The reason watu wengi wako hivyo ni kwa sababu jinsi tulivyolelewa na tulivyokuzwa. The African culture, kuna vitu zingine inajua hizi ni tabu.
Okay.
Na pia wale watu hawakufunzwa. Kwa hivyo kwao ni haya kuongelea mambo mengine.
Yeah.
Wanagusia tu juu. Lakini roho zao na mioyo yao inatamani wangeambiwa, wangesikia.
Oh yeah. Kinagaubaga.
Lakini pia walipewa na mafumbo.
Walipewa na mafumbo.
Sasa mimi sina mafumbo, nakuja direct.
Ehe. Ehe. Unaiweka waziwazi. Alafu nimeangalia mashairi yako ni mafupi mafupi lakini yanagonga. Ni kwamba hautaki kuyaongeza sana, ama ni mahali ambapo ufunuo umefika ukakomea pale, ama ni muundo ama style ya uandishi wako?
The secret, that's why inaitwa the secret, ni kukuacha hanging.
Okay.
Ndio ufuatilie zaidi, ndio utake kupekua zaidi, ukajua ni nini nilikuwa nasema. Yep.
Na sasa hata tukiongeaga tu hivi mpapi, uliwaandikia watu mabarua.
Yeah. Ndio.
Wewe haukuandika yako ya yule ambaye alikuwa ametorokesha roho yako? Maana niliangalia hapo nasema somebody who stole my heart.
And
Hakuna mtu shainiandikia barua zake akwambia, hey, hizi zako mistari ni kali sana.
I think, not I think. I think I matured was when I was very young. And also nikiingia sasa high school, the idea of a boyfriend haikukuwa kwa akili yangu.
Ulikuwa umeokoka.
Hallelujah. Yeah, nilikuwa nimeokoka na pia nilikuwa na kauoga fulani.
Okay.
Unaona tena tunarudi psychology, kauoga ya mama yangu ananiambia ujue hadi ukiwa shuleni nakuona.
Sasa ulipea watu sumu lakini wenye haukunywa sumu.
Mimi sikunywi sumu lakini
Haya, hapo hapo tutakubali. Ehe.
so mimi niko sasa utamu ya pesa ikaingia. Sasa mimi unajua vijana hata wakiniandikia barua walikuwa wananiandikia.
Oho.
Sasa mimi naangalia hivi, alafu nashindwa sasa hii ni mistari alikosa, hii ni nini sasa?
Ehe.
Hawezi kuwa na zangu.
Ukilinganisha na yako hailinganishi, yake iko chini.
Exactly. Hata naona amerepeat ya fulani. Sasa hii nini?
Ehe, ameibia.
Sasa mimi nawabeba tu hivi hivi.
Kulikuwa na uwezekano wakati huo watu wanaibiana mabarua, vile huyo aliandika una copy. Copy pasting.
Wana yeah.
Haya, basi turudi pale tulipo. Katika ushairi, mimi kama mume nimejikuta kwamba hata na mimi nimekuwa mbunifu wa kuandika mashairi.
Wow.
Sijui kama mshauri unaweza shauri wale wazee na kina mama wajifunze kuandika mistari, ama hata labda kukariria mtu mistari ya mtu mwingine, ama vile vile pia wimbo wa mtu fulani ukimwimbia mpenzi wako, unaona kana kwamba inaweza kuwa na the same effect hata kama sio ulibuni ule wimbo.
Exactly. True. Kwa nini niseme hivyo? Wakati mwingi maneno yaliyosemwa yana nguvu kuliko kenye wewe unasema kwa akili yako na tusikii.
Yeah. Okay.
Kwa mfano kuna group mimi nakuanga nayo. Wakati mwingine naambia watu, hebu niambie wimbo wa mtu fulani unapenda kusikia na imetoka kwa kipenge tofauti, yani tunasema jina.
Yeah. Yeah.
Na unaona mtu anaandika. Kwa nini? Kuna maneno inasikika pale na huwa inamgusa.
Yeah. Yeah.
Hii nilijua kutoka kwa baba yangu mzazi.
Okay.
Kuna wimbo alikuwa anapenda kusikiza ya UB40. Sasa mimi sikuwa naelewa hiyo English, lakini nilikuwa tu nasikia neno ya mwisho Sony.
Na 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 na. Soni tu.
Sony tu.
Ehe.
And because my mom anaitwa Muthoni, so my dad alikuwa anamuita Sony.
Ehe. Okay.
So nilikuwa najua hii wimbo iko dedicated to the mother.
To your mom.
Yeah.
Ehe, bibi ya babako ama mke wa babako.
Ndio. Ehe.
Yeah.
So hiyo wimbo baadaye nikakuja kuangalia the lyrics. Sasa ninaelewa ni nini alikuwa anamwambia.
Okay.
So alikuwa anapenda huu wimbo sana, lakini yeye hajui, hata hawezi imba hiyo English. Lakini anataka asikie hizo lyrics kwa sababu kuna message anataka kutransfer. So sometimes you can write a note. Si lazima ukuwe mwandishi, si lazima ukuwe unajua kuimba ama kuongea.
Oh yeah.
Lakini wakati umeandika, ukamwachia ule mkeo wako, ukaingiza kwenye kiatu chake, akivalia asubuhi, piga nduru nyumba mzima.
Na hapo umetupatia siri kama mshauri.
Umemweke Secret of touch.
Labda Secret of Touch iko hapa kwenye kitabu, na vile mshauri wetu anasema kwamba unaweza ukachukua shairi la mtu mwingine ukajifunza, alafu yale maneno ukayakariria mpenzi wako kutoka kilindini cha moyo, na itakuwa na the same same effect.
True.
Ukiongea hivyo nikakumbuka kwamba katika wanadini hawana nyimbo za mapenzi, na wale wako nazo ni wachache.
Hawana. Aha.
Ndio sababu unakuta hata mapenzi ama ndoa za watu wengi zinateremka, ni kwa sababu ule uguso wa nyimbo za mapenzi, wa maneno yaliyochungwa yanapungua, na ndio unafikiria hapo unajaribu kuleta ushawishi wa ushairi unaweza ukaleta mabadiliko makubwa sana.
Kabisa, kwa sababu sasa tukiweka udini sana, unapata mtu ameandika wimbo ndio, lakini lazima aguzie tu Wagalatia mahali, ataje Ayubu mahali fulani, lakini wimbo ni wa mapenzi, haingiani. Lazima jinsi tunavyo nyimbo za maombi, nyimbo za sifa, hata nyimbo za mazishi zipo.
Zipo.
Na ndio maana unapata nchi zingine kama Kongo. Wewe unasikiliza wimbo unasikia unakuguza, ukienda kuangalia ni wimbo wa mazishi na wewe ulikuwa unaanguka na wimbo. Lakini ni jinsi umetungwa, unabeba hisia zako zote. Kwa hivyo pia it is a challenge and to the spiritual people, lazima kukuwe na hizo vipengee. Kuna wimbo wa mapenzi. Wimbo huo yani unaguza hisia ya mtu, si udini tu. Hapana.
Na nakwambia hata na mimi nitajaribu kusema jambo nikitolea shairi mke wangu Beatrice, japokuwa hata na mimi ni mlenga.
Aha, natambua.
Na huwa namwandikia Beatrice mashairi na wakati mwingine najaribu kumuimbia. Hata kama sauti si sawa, maneno yanakuwa yako sawa.
Ndio.
Na sasa kuna shairi pia naona hapa linaitwa Blessing.
Yes.
Nalo hilo uliliandika wakati gani na katika circumstances gani?
Blessing. Blessing ni wakati nilikuwa after high school.
After high school.
After high school. Sasa unajua wanasema ukimaliza shule wewe unakuwa hot cake. Na sasa ndio watu wengi wanafikiria ujui mambo nyingi. Lakini sasa kuna venye nilikuwa naona mambo, nikaandika hii shairi kulingana na watu wawili niliokuwa nawajua. Kwa hivyo hii shairi haikuwa inahusu mimi, bali ilikuwa inawahusu wao.
Uhusiano wa watu wengine. Sasa tuambie Blessing, sikiza labda uhusiano huu na kuhusu wewe, sikiza kwa makini.
Nikawaandike.
Na natumai kwamba kizungu hiki mnakipatapata.
We will translate for you one day.
Yeah, labda.
Not only do I want to make my commitment to you, but marry you. These vows are unique of our journey. Not only do I want to walk with you, I want to be yours forever. You are the first and the last good thing ever happened to me.
Ha!
But you are such a blessing. Our journey was such a mystery. I can't shut off my eyes from your presence. How you sweep my affection. I'm unable to reject your goose breath. Such an environment to hold the dust.
Hey, hiyo ni yetu na Beatrice. Kwa hivyo hata na mimi nasema you are such a blessing, Beatrice, eh? Na ile yani ile atifarufu yako mazi singeresist. Hey, hii ni kali. Alafu pia nitaibia moja ya Julia Mpapi nikitoa, labda inaweza kuwa ni yangu na Beatrice ama yako na mwingine, nasema it is a spell on the eyes, like some beautiful songs. She's like a fragrant moonlight.
Wow.
She's like a blossoming garden. Like some statue. Like some fragrance. She's like a carved statue.
Wow.
Like a tilting rhythm. Heart arresting woman. Huyo ni nani sasa? Ni Bito. The first ray of sun, like fragrant shadowwood, like a white marble. I have not seen anyone so beautiful. It's not even possible to praise the beautiful of my behold.
Yes. Wow.
Yaani sasa hizi tu shairi unaziandika tu hivi hivi tu kusema kweli Juliana, ama ndo inafanya watu wanakuogopa ama ni wakati haujafika?
Sijui kama wananiogopa, lakini that is I decided. Not I decided, I think I'm made of that in me. I want to hear the positive thing, the lovely thing. I want to transfer all that beautiful things and to other people.
Na sasa wewe ukiegemea katika upande wa ushairi wa mapenzi, unaona kama ushairi vile vile unaweza influence kureserve culture ama traditions kupitia usanii labda wa uchoraji, labda wa utengenezaji wa vitu. Kuna vile labda tunaweza acha kitu ambacho some other generation watajua kupitia sanaa.
Yes, we can. I was nilikuwa nafanya history review of different cultures in Africa and also in Kenya. Nikaona jinsi wao walikuwa wanachukua mapenzi aje, wao walikuwa wanatambua je uhusiano Ya mzazi ama mtu na mpenzi wake ilikuwa vipi? Wao hisia zao zilikuwa zinaonyesha kivipi? Nikajua pia mashairi yalikuwemo, lakini yamekuja yakafutiliwa mbali, mengine yajulikani. So there are some cultures ama some community bado wame preserve. And some others kuna venye wana preserve through folk dance, especially the Bantus and the plain Nilot. Kuna venye wame preserve. But there is a way we hii generation sasa yenye tuko, we can do it better, because saizi imechafuliwa kiasi ya kwamba wale wako nyuma yetu wanaona haistahili hivyo. But there's a way we can do it in a clean and pure way.
In a clean and pure way.
Yes.
Mtazamaji mpendwa, nafikia tunapigia debe hali ya ushairi na watu kuelewa ushairi na uimbaji na uchoraji kwamba inaweza ikachangia nafasi kubwa sana ya kuelimisha watu na vile vile pia kuleta mabadiliko na vile vile pia kupreserve hiyo culture. Juliana, mashairi yako karibu yote ni ya Kiingereza.
Oh yes. Ndio.
Mbona ukapenda Kiingereza sana kuliko Kiswahili? Na nasikia Kiswahili chako kiko on ni wewe ni Mswahili.
Mswahili. I think because of the environment where mahali mimi nimelelewa. Nilipata jamii ambayo hawajui Kiswahili sana. Sasa ilikuwa nyumbani, shuleni, English, English, English. Sasa mimi ulimi yangu ikazoea.
Ule ulikuwa unasema ni Shani ya Girls na hiyo ingine wale ni wazungu, wazungu, wazungu.
Hata si wazungu, wengi wao walikuwa
It was an international school.
school. Yeah. It was an international school. So and most community walikuwa not Kenyans. Most were from Eritrea, Somalia and Southern Sudan. So walimu tulikuwa na wao kutoka Coast, wengine wanaongea Kiswahili, lakini sasa nikazoea English sana. Although napenda Kiswahili kwa sababu nakumbuka nikiwa shuleni, nikiwa mdogo, babangu alikuwa anapenda kuweka Radio Citizen. Na nilikuwa napenda sauti ya mtangazaji mmoja alikuwa anaitwa Jerida Adai.
Jerida Adai.
Yeah. Alafu kuna huyo alikuwa anakuja anasema mashairi asubuhi. Kiswahili kitukuzwe. Kuna huyo jamaa. Sasa nilikuwa nafurahia venye anasema, lakini vitu zingine nasikia Kiswahili ni ngumu.
Misamiati.
Lakini nilikuwa nafuatilia, napenda venye anasema. Lakini sasa ikikuja kuandika English ndio inatoka kwa akili.
Inatoka kwa wepesi.
Kwa wepesi. Sasa Kiswahili huwa naandika to short note, short note. But I think mahali sasa nimefika, kwa sababu ya kujua we are from different spaces, najaribu kuandika Kiswahili.
Na sasa hivi turudi sasa kwa mambo yako ya kibinafsi dakika zile zilizosalia.
Ndio.
Ulituambia kwamba kulikuweko na vurugu katika jamii yenu pale mwanzo mwanzo kiasi kwamba uliwachwa na nyanya kwa muda. Ilichangia pia kufikiria labda unafikiria kuhusu kuwa vile ungetamani kwenyu kuwe.
Yeah. By the way, number one reason. Umefanya vizuri kurudia hapo. Jinsi mimi nilivyopata kina wazazi wangu sasa wakilelewa. Kuambia mtu you are beautiful, I love you, it was a hard thing.
Ni mwiko.
Haya, maneno ngumu.
Taboo.
Sasa mimi nilikuwa huyu mtoto, ukinisalimia nacheka, ukiniuliza mama yako yuko wapi ninacheka. Yaani kila kitu mimi ninacheka tu. Sasa kuna jina watu walikuwa wanatumia haswa wakati tunaenda kanisani ama tukiwa the neighbors. Naambiwa, wewe usionyeshe wanaume meno, watakumaliza. Sasa niko nashindwa, kwa hivyo hawa ni wauaji, kwa hivyo wataniua. Sasa instead of them kukuambia you are beautiful, take care of yourself, ama the way you are smiling, yani the cautioning inakuwa so negative. But nikitoka hapa nje, yani watu nikikutana, the teacher will tell you, you are such a beautiful girl.
Oh, yeah.
I love the way you smile. Nikifika nyumbani, mbona unashinda unaonyesha watu meno? Utaharibika. You know ni nini? So the world is celebrating you and ready to teach you things you don't know. But at home is different. So nikakuja kujua baadaye jinsi watu hulelewa na jinsi watu hufanya vitu ni kulingana na kutoka kwao. Maybe bila kujua ama kutojua. The first time kusikia you are beautiful Hey, hey.
ni shuleni. It is so sad kwamba babako hakukuambia you are beautiful.
No, hakuambii direct. Hapana, anakuambia ujue wewe ni mali yangu.
Na ujue na kuangalianga sana.
Naongojea mbuzi, na hasa alikuwa Mmasai.
Sasa hakuambii direct you are beautiful.
Na sijui kama nimekosea kusema kwamba jina hili Mpapiai limetoka katika jamii ya Kimasai.
Ya, tunajiita Maa Community Samburu.
O Ma Community Samburu.
Yeah.
Sasa mzee alikuwa anakuambia hapa kuna ng'ombe.
Na anakuonyesha yani anakupenda kwa kukuletea kitu. Nimekuletea hii, hii ni yako, nimenunua nikuletee. Lakini sihitaji hiyo.
Kwa hivyo alikuwa anakuonyesha upendo kwa matendo, lakini yale maneno ambayo tunayoleta katika ushairi hayakuwepo.
Haipo.
Na sasa wewe kama umepitia mambo kama hayo, nilisikia ukisema kwamba unataka kuleta mageuzi na ukawa na kikundi cha wanawake kama 20. Ule mtazamo unaona kama tunaweza kuubadilisha kwamba tunaweza tukaongea na mimi niongee na binti yangu, wewe ukijaliwa kupata kijana ongea na kijana wako ana kwa ana, kumwambia hivi ndivyo mambo yalivyo.
Exactly. We can transform.
We can transform.
We can.
Sasa si basi itabidi tutafute shairi ambalo linaongea jambo hilo badala kwanza tuwaingize katika mapenzi. Kwa sababu wakisikia tu ni mapenzi wanachanganyikiwa.
Hata wengine wanasema sasa mimi hata nilitoka huko. Lakini hawajui that one word you said huyo mtoto akiwa mdogo bado wanaibeba. Kwa sababu mimi nilikuwa nakutana na watu wengi. Hata wengine wananiogopa, wanasema unaongea kuhusu kale kasichana karembo. Wewe usimuongelee. Lakini mimi nataka kutangamana na wao, wao wananiogopa.
Wanakuogopa.
Lakini pia baba yangu hakuambii direct, anakuambia na mtu akikuchokoza uniambie wewe ni mali yangu.
Uniambie.
Hii mali mimi si ng'ombe. Inashindwa na maana. Badala ya kuambia you are beautiful.
Oh my goodness. Na ndio sasa hapa tunasema katika usanii lazima tuelimishe watu. Last week uliweka vizuri sana. Problems ambazo tuko nazo ni communication. Kwa sababu mtu anajaribu kuwasiliana lakini mawasiliano hayafiki.
Ndio.
Maana umefikisha ujumbe lakini mtu amebaki amechanganyikiwa. Kwa hivyo tunafaa tukubaliane kwamba katika ushairi tunaweza vile vile tukabuni mashairi ya kuweza kuwashauri watu kujua jinsi ya kuwasiliana.
Kweli kweli. Exactly.
Na kuna wengine najua vile vile pia ni washairi ambao wameegemea katika labda upande wa siasa. Kuna wengine wameegemea sehemu mbalimbali. Kwa hivyo watazamaji wetu wapendwa, tusipuuze uwezo na ushawishi wa uimbaji, ushawishi wa mashairi, na ni vizuri tukaweza kuongea ana kwa ana.
Ndio. Kweli.
Nirudi hapa katika changamoto ya kwamba hukumaliza hiyo hadithi kwamba ulipokuwa unaandika mambo ya mapenzi, kuna watu walikuambia chunga, chunga, chunga maisha, chunga maisha. Ni shairi walisikia ukiisema ama waliona umetoa mistari kwa mtu?
Ilikuwa harusi ya mtu fulani, alikuja. Sasa wakati wa kupeana zawadi, alipotangaza harusi, mimi nilichora picha, alafu nikaandika shairi.
Oh, juu ya picha ile.
Juu ya picha ile. Ilikuwa tu shairi mzuri tu. Sasa huyu mtu wakati alienda kwake baadaye, alikuja kuwahadithia ile mchoro iko na shairi na kaji. Na nilifikiri kwa kutoelewa, yeye aliona, I think kulingana na mazingira yenye amekuwa, hajaisikia vitu kama hizo. Alisema, hii huyu anaandika hizi vitu ni kumaanisha anazijua. Kwa nini anaandika hivyo? Na nikakuwa na understanding ya, nikakuwa kufahamu kuwa haelewi umuhimu wa shairi na maneno. Haswa sana watu wa dini ama watu walioko katika kanisani hawaelewi umuhimu wa shairi, haswa hata za kimapenzi. Wao wanagusia tu tupendane, hiyo tu peke yake imetosha, lakini hawaelezi hii ni kupendana gani. Kwa hivyo kuna watu hata pia wanaingia tu hata kwa ndoa, lakini wako tu, tuliambiwa tupendane, ni kukula na kukunywa na kuvaa na kwenda.
Okay.
Lakini mambo ya communication, hiyo maneno tamu hakuna, kwa sababu alisikia wapi, aliambiwa na nani, anajua za kina Alejandro zenye anaona Citizen TV, hizo peke yake.
Na alafu wakishaona Alejandro na pia huo ni usanii wamebuni, alafu unasema in real life hiyo kitu haiwezekani.
Haiwezekani.
Sasa unakuta kwamba labda ni misconception.
Yeah, true.
Mtazamaji mpendwa, tungali tunaendelea na hadithi. Natumai kwamba kuna kitu unaendelea kupata, na mgeni ambaye tuko na yeye ni mshauri, na hali ya ushauri tuliitaja last week kwamba anashauri watu katika njia za aina mbalimbali, na vile vile pia tumesikia kwamba yeye ni mtunzi wa mashairi. Ninazidi kurecommend this book ambayo ningeomba tu Juliana Papiai utuambie labda kijitabu hiki mtu anaweza kukipata wapi.
Yep. Oh, nice. Hii kitabu unaweza ipata kwa Nuria Bookstore.
Nuria.
Their main shop iko Nairobi, Moi Avenue, Bazaar Plaza, First floor shop number A11.
Okay.
Ama Textbook Center. Yeah.
Na wewe simu yako si labda ungewapatia mtu akwambia nyewe nipatie hiyo book.
Yeah.
Hata tu kwa nia tu ya kutaka kukupromote. You deserve it.
Thank you. Thank you.
Wapatie namba yako kama utapeana idhini.
Yeah.
Namba yako inaweza kuwekwa pale kwenye skrini.
Yes.
Ili mtu anaweza akaomba copy.
Yeah, anaweza kutumia soft copy. Na pia ukitaka hard copy pia unaweza kaipata.
Yeah, na si bure. Sababu watu wanapenda vitu vya bure sana. So tafadhali mpe kiinua mgongo dada Juliana ili akaweza kuwa na vitu za kulipa bilibili pale na vile vile pia kutia fertilizer ama mbolea kipawa hiki chake cha uandishi. Wape namba yako.
Namba yangu ni 0727 131247.
Natumai umepata namba hiyo na inawekwa hapo kwenye screen yako. Na vile vile mtu akitaka labda kusoma mashairi yako, sijui kama labda umeyaweka kwenye social media ama mtu akitaka kuwasiliana na wewe kwa social media, unapatikana wapi?
Niko kwa all social medias. Najiita tu Juliana Mpapi. Most of my poems naziweka kwa Instagram.
Instagram.
Hiyo ndio the serious account. Hapo ndio naziweka. Na sasa zingine ni ukitaka soft copy is when I can send kama PDF.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi kwa sababu ulikuwa unaandikia watu mabarua enzi zile, sasa hivi bado unaweza ukabukiwa na mtu ambie ni akupe wazo alafu we uliweke kwenye makaratasi?
Wakati mwingi haswa wakati wa Valentine.
Okay.
Watu wananiambianga, wananitumia picha, naambia create something out of that photo.
Okay.
And then I charge them.
You charge them.
Yeah.
Haya basi, palipo na voice pana invoice. Kwa hivyo sauti yake unayoisikiliza pia, namba hiyo niliyokupatia, unaweza amua tu at least mwambie Juliana, ukitoka hapo angalau pitia pale upate Del Monte, ama unapenda juice gani?
Tropical.
Oh, haya, huyu ni wa Tropical, na nafikiria watu wa Tropical wajue kuna mteja wao hapa na ameadvertise Tropical katika Messianic Voice TV. Now, katikati ya vijana, watu wanapoongea kuhusu haya mapenzi nao ni kama imekuwa misuse.
Yes. Yeah.
Sijui kama kuna mashauri tunaweza shauri vijana wetu, kama ulivyosema kwamba wewe ulijua wanaandika barua, lakini wewe unaona hayo mambo wewe hauko ndani yake, wewe tu unatumika tu kama secretary. Vijana wengi sivyo, akiandikiwa barua amesha kwenda wazimu. Sijui tutawasaidiaje watoke katika mabano hayo ya kuchemsha mapenzi kabla ya wakati wake.
Unajua mostly ina happen because is what we see.
Okay.
Unajua tumerely sana na social media. Social media inashinda ikijirudia.
Okay.
Kenye tunaona TikTok, Instagram, hao watu wanafanya hivyo inakuwa biashara.
Yeah.
Wakati mwingi ni biashara tu na kutaka. In fact, I use the word they are trying to trigger something which is not there.
Okay. Illusion. Na nimeona umeandika moja inasema illusion.
Exactly. Yeah, because it was illusion.
Yeah.
So hizi vitu ni abstract, hakuna, haijatokana na kitu chochote. So you don't expect mimi ukuje uniambie shairi kama hiyo, I'll feel nothing.
Okay.
Hakuna flow, hakuna emotion, hakuna feeling, hiyo kitu haina content.
Okay.
Iko tu hivyo blank. So but what if you write that one statement? You are a soothing cold. Hata mtu atakusikia hiyo soothing cold imetokana na wapi? So yani sisi wote hatuwezi kaandika mashairi, lakini tunaweza support wengine kwa mashairi.
Yeah.
Kivipi? Wakati tutaanza kurely kwa creativity ya mtu. Si kuangalia tu kwa social media then you just fix thing.
Okay.
And then we become the real us. Hizi vitu zingine zinakuanga feki. Juu uliona kakitu tu una copy paste, unatuma tu.
Unatuma.
Unatuma tu.
Lazima tuwe wabunifu.
Yeah.
Mtazamaji mpendwa, nashukuru kwa sababu tunajadili kuhusiana na influence ya ushairi ama influence ya wanasanaa. Na sasa hivi nimeona kana kwamba pia hii sanaa ama artist siku hizi ni kama inalipa sana. Kwa sababu watu wale wanatengeneza content, kwa sababu pia nafikia pia ziko katika mwelekeo wa kisanii. Unaona kama wana ushawishi wa kisawasawa na kana kwamba vile vile pia sanaa inalipa. Kwa sababu kama mzazi zamani angeambia ati mimi naandika mashairi, oh sijui mimi naimba music, wazazi wengi walikuwa like hiyo sio kazi.
Sijui mashauri yako kwa wazazi na kwa vijana ni vipi kuhusiana na hiyo ya usanii, content creation, music na hiyo uchoraji, kama inalipa ama hailipi?
Inalipa kwa sababu hiyo yote inakuwa classified under entertainment, culture, heritage and entertainment. Usanii, okay, ni branch kubwa sana juu kupitia kuna mtu anaandika mashairi lakini hawezi kaisema, anapeana tu. Sasa katika hii usanii tumekuwa na spoken word, kuna kuwa na voice, branding, wametoka hapo. Kama mimi nikikuja kujua spoken, nilikuta jamaa anaitwa King Kaka. King Kaka ndiye amefanya brand nyingi za kina Coca-Cola. Na pia alikuanga musician. Musician alikuwa na rap. Ukisikiza music zao ni ushairi iko na vibwagizo zinafanana. Lakini kuna message anajaribu kupatia vijana, maybe kuhusu drugs, kuhusu early pregnancy, FGM, such things. Anatetea vijana, kuhamasisha jamii. So inalipa kwa sababu saa hizi si kama sasa ile time mimi nilianza. Saa hizi most of the content creators wamejua kufanya voice branding wao wenyewe, kupatia wasanii kama King Kaka. Because kupitia hiyo rapping, unajua kijana anaanza tu akiwa mdogo, anasikia kuna mistari na flow, then anaweka tu hizo beat. Out of the beat ame create a song, but it was a shairi from the beginning. So na maybe, na unaona wakati mwingine kama kuna hizi workshop za government, under the culture, wanatumia hawa vijana. Kujeni tuende na nyinyi road show, mseme hizi mapoem. There's one lady alienda mpaka Canada, anaitangwa Koi Kare. And she came from the slum. And she was anatetea mtoto wa msichana kutoka slum. So she's famous.
Yeah, jina kubwa.
Jina kubwa.
Na amepitia hiyo usanii. Na mimi vile vile nikiwa hapa nikiwa mzazi, napeana mfano mmoja kwamba kijana wangu mzaliwa wa kwanza alipomaliza shule aliniambia nataka kufanya music. Labda nilikuwa nimechanuka kuliko watu wale wengine, sikukataa. Nilimlipia college nzuri sana Nairobi, aende akafanye hiyo ambayo moyo wake ulipenda. Na nafikiria hapo nikikalia kiti cha ushauri naweza nikasema kwamba kuna wakati ambapo wazazi wanakuwa kama mzazi wa Juliana, unajaribu kumlinda lakini haumpatii fact, ama pia nawe umepungukiwa na fact. Ama unamwambia maneno ambayo ndani yake hayaelewi. So mimi aliponiomba idhini ya kwenda kufanya music nilimruhusu. Na nashukuru mpaka leo hii pia na yeye ako katika ulimwengu wa wasanii. Amefanya hata mimi nikakutana na waimbaji wakubwa sana, kina Nameless na wengine tu wengi tu, kwa sababu ako kwa hiyo industry. Kwa hivyo usanii una very big influence.
Kweli.
Mwingine ambaye sasa hivi amejulikana ingia katika mlengo wa kisiasa ni Eric Omondi. Tunamuona pia na yeye pia anatumika kutangaza brands nyingi na naamini kwamba ile following inampatia pesa nyingi sana.
sana, Kweli.
Sijui kama wewe kwa sababu pia unasema umekuwa katika usanii na bado ungali umeokoka. Sijui kuna changamoto kubwa sana katikati ya watu au unaita wa dini kujaribu kuambia kwamba nitaimba wimbo na niupe beats za reggae, ama nitakuja ninatoa mistari ya Biblia lakini hapa naifanya kama mnaita nini spoken word. Anasema hiyo haieleweki, na labda hiyo rhythm ndio inaingiana na vijana, so utatumia lakini ujumbe uliopatia watu unaweza kuelewa. Sijui hapo unaona kama tumetupa mbao tukiwaambia watu tuingie katika usanii, tuweke mistari ya mafundisho lakini tusiimbe tu zile nyimbo tumezoea. Inawezekana?
Inawezekana watu wakishaelimika kwanza. Unajua nasema my people are lost due to lack of knowledge. Wafahamu kwamba wimbo wote dunia hii, biti zote mnasikia zinatokana na biti moja. Kwa hivyo hiyo reggae wewe unasikianga, ikikuwa reversed itakuwa rumba, ikiharakishwa itakuwa hip hop, ikitoka hip hop itakuja R&B. Unaona sasa hiyo kodi inatumika huku ni the same.
The same.
Sasa tofauti ni maneno yaliyoko hapa ndani Na mtazamo.
na mtazamo.
Na wewe unataka kuhamasisha nini? Nini unataka kutupatia tujue. Kwa hivyo mdundo sio cha msingi, kwa sababu ile studio tu mtu wa reggae alienda, ndio mimi naenda bado. Lakini message ni tofauti. Hapa ni ubunifu, kwa sababu sisi wote hatuwezi kuwa the same. Hapana.
Mtazamaji mpendwa, nafikiria kama una maswali, sijui kama ukiangalia kwa Facebook yako, sijui kama uliwaambia unakuja kwenye Messianic Voice TV, wanakufuata ama hawakufuati, na mimi nitaangalia hapa nione kana kwamba tuna watu wanaouliza maswali ama wanaofuatilia kipindi chetu unyo kwa unyo. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba watu walitufuatilia.
Yes.
Ninaona kwamba hapa kuna Monica Wanjiru. Anasema anakufuata unyo kwa unyo.
Thank you.
Kuna mwingine hapa ametuwekea moto, sijui ni kirembe na nyota zote, anaitwa Zawi Wanjeri. Na wengine wengi tu hapa.
Yeah.
So na wengine ni wale wengi sana, ni wale ma silent follower.
Yes.
Wale ambao hawataki wasikike, wanaimba nyimbo za mapenzi.
Tunawajua.
Mnawajua.
Yes.
Sasa mtazamaji mpendwa, nafikiria kipindi chetu kinaendelea kukubamba, na kuna mwingine hapa anaitwa Hai Jensang. Sijui sasa kama hiyo ni ushairi ama ni jina la mtu. Lakini popote pale unapotutazama Jesang, asante sana. Kipindi ni Safari na Mawimbi ya Maisha. Na kuna mwingine hapa akosangi anaitwa Jacob Njoroge. Na ukimwangalia Jacob Njoroge hata naye ni kama ni fan wako.
Thank you, Jacob.
Aya, mtazamaji mpendwa, tunapoenda kutamatisha, nitauliza Juliana Mpapi, labda anaweza akatupatia shairi moja ambalo labda unaona kana kwamba litaweza kumalizia kipindi chetu kabla hatujafunga kabisa.
Okay. Asante. Hii shairi ama the poem inaitwa Our Wish.
Our Wish.
Yeah. Our Wish inasema hivi: happiness be there for the rest of our days. Smiling hearts surround us, hopeful laughter, love really found us forever. In my mind, the image I always think about is beautiful face smiling to greet each other. I knew I'm the person who could give you whatever you needed and deserve. The word on the letter covers, my heart is a melodious song. A voice calling my name. I have you for who you are. And when days are long, night are cold, your love embrace. I'll always be there for you.
I will always be there for you. Hata mimi nitasema hivyo. Sisi kama Messianic Voice TV tutakuwa for you forever. Na mambo haya ni makali kweli. Sasa sijui kama una ujumbe wa kutamatisha katika kipindi chetu cha leo, ushawishi wa usanaa. Alafu director ananiambia dakika zetu zina yoyoma yoyoma.
Asante. I encourage wewe ukiwa na mtoto pale nyumbani anapenda kuandika ama unaona uko na creativity ya kuandika, usichukulie hizo jambo kwa urahisi. Do something with it. Spread that love, spread whatever you have. Si lazima ikuwe ni mapenzi tu, inaweza kuwa ni kitu ingine tofauti na kenye mimi naandika ama mwingine. Spread that.
Okay.
Na nahamasisha watu wote ambao kwanza tunashiriki na wao. Anza kusema mashairi. David alikuwa mmoja na alisema mashairi mengi sana. Musa pia. Tuendelee hivyo hivyo kwa sababu nyimbo na ushairi haitawaisha hata dunia ikiisha. Ndio.
Hata na mimi nitasema kwamba kitabu cha Zaburi kilipika 150 tunaweza endelesha na kiwe na ushawishi wa miaka mingi.
Ndio.
Na tukimaliza kipindi tuseme kwamba ushawishi wa utunzi wa mashairi ni si maneno tu yaliyopangiliwa vizuri kwa taratibu, lakini ni nguvu za kinamna yake ambazo zinaweza zikaelimisha, zinaweza pia zikadumisha culture, zinaweza vile vile pia kuweza kuinspire watu kuchukua hatua za namna fulani. Na kwa hivyo ni ombi langu kwamba wengi tutaendelea kuelimika kuhusiana na uwezo wa ushairi, ili kwamba usije tu unaegemeza kwamba lazima uimbe na ngoma, lakini unaweza ukatunga maneno ukaja mbele ya watu ukayasema na ikawa na ujumbe ambao utakaogusa mioyo ya watu wao, kama vile kitabu cha Juliana Mpapi kinasema The Secret Touch. Na sina la ziada, mtazamaji mpendwa, mimi nakuaga nikisema kwamba haikuisha, tunaweza tukaendelea tena. Sijui hisia zako ziko vipi kumalizia?
Tunaweza tukaendelea tena, ni kweli.
Basi hata na mimi ninamuomba kwa heshima kwamba akubali tuje, na nafikiria kama itawezekana wiki inayokuja tutajadili kuhusiana na uchoraji. Na wakati huu tuletee zile picha tuweze tukaziona uchoraji na ukatuelezea artwork ni ya namna gani, ni ya namna gani. Na ikiwezekana uliniambia unaweza nitoa vile nilivyo. Kwa hivyo kama utaenda uchore picha ukuje uweke hapa nione ni mimi, huenda ikawa noti itatoka.
Ndivyo.
Ni mimi wako SK Ng'ang'a nikiwa kwenye studio na Juliana Mpapiai. Kipindi ni Safari na Mawimbi ya Maisha. Hadi tutakapoonana next week, kwaherini, naendelea kuwa tuned in kwa Messianic Voice TV.
The Messianic Men Fellowship warmly invites all men to the annual MMF Convention 2026, to be held from 24th to 27th June at Covenant Hall, Messianic Assembly of Yahweh, Tabuga Branch. This year's theme is Ambassadors on Assignment to Reconcile, based on the call of every believer to represent the kingdom of Yahweh and bring reconciliation to a broken world. Join men from different assemblies for 4 days of worship, fellowship, prayer, and life-transforming teachings from various ministers. This convention will provide an opportunity to grow spiritually, strengthen brotherhood, and be equipped for effective service in our families, communities, and the kingdom of Yahweh. If you desire to deepen your relationship with Yahweh, discover your kingdom assignment, and be empowered to fulfill it, then this convention is for you. Mark the dates, 24th to 27th June 2026. Venue, Covenant Hall, Messianic Assembly of Yahweh, Tabuga Branch. MMF Annual Convention 2026. Ambassadors on Assignment to Reconcile. We look forward to fellowshipping with you. Shalom.